Kwa majina anaitwa Hashir Hamisi Masangula, mkurugenzi mtendaji kituo cha michezo HAMA SPORTS CENTER. Sasa hivi tunapatikana Kigamboni, lakini usajili mkuu upo Kilwa Masoko, mkoa wa Lindi.
Okay. Kupitia Nyamonge Sport Bonanza, season ya kwanza tulikuwa tuko hote, nazungumzia pale Mwembe Yanga, lakini pia leo tumekutana tuko hote pia. Project kubwa hasa leo inahusiana na nini? Na pia kwa upande wa HAMA SPORTS CENTER kuna kitu gani ambacho mmekuja nacho kwa ajili ya Watanzania hasa wadau wa soka?
Kitu cha kwanza mimi napenda kumpongeza mkurugenzi mtendaji wa Nyamonge Sports kwa kazi kubwa anayoifanya, kwa sababu sisi wote ni taasisi za michezo, lakini tumetofautiana malengo kidogo tu, lakini malengo makuu ni yale yale, kukuza na kuendeleza vipaji kwa vijana. Sisi tunamshukuru kwa hilo, na kama ulivyosema ni mwitikio kwa awamu ya pili tunakuja, tuna mahusiano naye mazuri, bimaana kuwa sisi kwetu ni fursa ya kujitangaza na yeye anatutangaza pia, kwa sababu ameandaa kitu kama hichi na watu wa habari mpo. Kwa hiyo ni sisi kwetu fursa ya kipekee watu kujua HAMA SPORTS CENTER, tofauti na mchezo wa football kuja kwenye Nyamonge Super Cup, lakini sisi tuna michezo mbalimbali tunashiriki. Kwa HAMA SPORTS CENTER inashiriki kwenye football 11 kama hii, tunashiriki katika mashindano ya beach soka, soka la ufukweni, tunashiriki katika mashindano ya amputee football, watu wenye ulemavu wa miguu, mpira kwa watu wenye ulemavu wa miguu. Sawa? Lakini pia tunashiriki mashindano ya kuogelea, tunashiriki mashindano ya dodgeball, kabadi, mbio na vikwazo. Sisi michezo yote huwa tunayo na tunakuona tunamshukuru Nyamonge anadili na michezo yote, na sisi tunadili na michezo yote au michezo mingi. Kwa hiyo alipo Nyamonge na HAMA SPORTS CENTER ipo, bi maana kuwa tunaona kila fursa anayotumia Nyamonge na sisi kwetu ni fursa.
Okay.
Ndio maana tunashirikiana naye.
Convincing power ya kuweza kumshawishi Nyamonge kuja kudhamini ya tamasha hili ambalo nyinyi mmesema kwamba ni watu ambao ni content kulianzisha na kufikia hapa tunaona timu yako iko uwanjani. Unadhani hasa chachu kubwa kwa wadau wa soka ni hipi kupitia taasisi ya HAMA SPORTS CENTER?
Cha kwanza kikubwa mno mimi namshukuru Mungu, mahusiano tuliyofanya mazuri mpaka anakuja kutualika, bi maana kuna timu nyingi. Kwa nini sikatutoa Kigamboni kuja kushiriki haya mashindano? Bi maana kwamba ameona kuna kitu tunacho. Lakini bado tupo kwenye mazungumzo, namwambia Nyamonge pia aendelee kupushi michezo mbalimbali ikiwemo beach soka, soka la ufukweni ambao sasa hivi liko wazi na fursa zake ziko juu sana. Lakini pia kuna mbio na vikwazo OCR pia zipo, tunamshauri mratibu na tumwambia aje HAMA SPORTS CENTER tushirikiane, tuboost michezo mbalimbali ambayo kwa sababu football ya sasa hivi is not history Tanzania au world.
Yeah.
So tunazungumzia kuna michezo bado ukizungumzia watu lazima wataka kujua chanzo. Lakini tukizungumzia mbio na vikwazo OCR, tukizungumzia beach soka, tukizungumzia kabadi, kwamba hii yote ni michezo ambayo ina fursa ndani na nje ya nchi. So maana yangu kwamba tunaendelea kuwa karibu na Nyamonge mkurugenzi kwa ajili ya kuweza kutusogelea karibu. Tuna vitu vingi, tuna mambo mengi. Bado tuna michezo mbalimbali ya kwenye maji, yani swimming sports, lakini pia tuna makasia, vitu vyote sisi tunavyo. Kwa hiyo tutashirikiana na Nyamonge, tutazidi kuweka vitu vizuri. Lakini kwa wadau wengine, wawekezaji, wafadhili na wadhamini, tunawakaribisha HAMA SPORTS CENTER. Sisi tuna vitu vingi ambavyo ndani yake kwa kushirikiana tunaweza tukaisupport hii michezo. Kwa watu waje, milango iko wazi, waje kuwekeza HAMA SPORTS CENTER.
Michezo ni biashara, lakini pia michezo ni fursa kwa sasa hivi. Lakini mtaani kuna wadau wengi ambao wameshiriki michezo tofauti tofauti na wanatamani pia kujiunga na HAMA SPORTS CENTER kwa jinsi ambavyo umezungumzia. Kwa watu ambao wanatamani kujiunga na nyie, kuna vigezo gani ambavyo mnavizingatia mara nyingi?
Sisi sasa hivi tangu tarehe 1 mwezi wa 8 ambao ni juzi, tumeweza kuzindua rasmi kampeni ya kufungua dirisha la wanamichezo. Sio football, wanamichezo, mwanamichezo wa aina yoyote anayehusika na mchezo wowote, tunamkaribisha aje HAMA SPORTS CENTER kwa utaratibu rahisi. Bi maana kuwa aje atapata jezi, yani training kit ya mazoezi ambayo hiyo itamfanya awe karibu na familia ya HAMA SPORTS CENTER. Tunakuwa tunamfanyia trial ndani ya miezi mitatu. Trial sisi tunaangalia vitu vitatu vya msingi. Tunaangalia nidhamu ya mwanamchezo, tunaangalia performance ya huyo mwanamchezo, tunakuja kuangalia mahudhurio yake. Vyote vimebebwa na nidhamu. Kwa hiyo tukiona anatufaa kipindi cha miezi mitatu, tunashawishika au tutakuwa tunafanya mazungumzo yeye na mdhamini wake, yeye na kiongozi wake, kuweza kumkaribisha, kumsajili au kumpa mkataba halali wa HAMA SPORTS CENTER tuendelee naye.
Hapo hapo umezungumzia kuhusiana na wafadhili na mnaomba pia wadau wajitokeze kwa ajili ya kuweza kuwashika mkono. Pengine njia rahisi sana wa wadau kuweza kuwapata, kwa maana hivi ni vyombo vya habari na watu sasa hivi wamewekeza kwenye michezo. Wadau ambao watasikiliza interview hii, namna rahisi ya kuwapata HAMA SPORTS CENTER, wengine ambao wako nje na Dar es Salaam, ni njia gani rahisi ambayo za kuwapata HAMA SPORTS CENTER?
Njia rahisi ni mawasiliano, ambayo namba ya simu ya mkononi ambayo ni yangu mimi mwenyewe mkurugenzi wa kituo cha michezo, lakini pia anaweza kanipata kwa mawasiliano ya kawaida au WhatsApp.
Akinitumia message au akinipigia mimi nitapokea, au akinibipi mimi nitampigia na kuweza kumpa utaratibu kamili. Namba za simu ambazo nazopatikana na mimi mwenyewe masaa 24 0787 8295 65, 0787 8295 65 au 0678 60 86 00. Hizi namba akinitafuta masaa 24 kwa WhatsApp au kawaida, nitamkaribisha, nitampokea na kumpa kile ambacho anastahili kupitia huduma za kimichezo.
Season ya pili mnafanya kazi na Nyamonge na kuna kitu ambacho specific umekiandaa kwa ajili ya Nyamonge kwa niaba ya vyombo vya habari, natamani ushare na Tanzania Experience, lakini pia kitu gani ambacho umeandalia Nyamonge, kwa maana mmeweza kuwagusa wao wakaitika mara ya pili hii, lakini pia umesema utakuwa ni mwendelezo hasa kwa mambo ambayo nyinyi mnafikiria kuendelea kuyafanya pamoja na Nyamonge.
Nashukuru sana ndugu mwandishi wa Nyamonge Sports na wengine waandishi mliofika hapa. Ni swali zuri kwamba kikubwa mno cha kwanza kabisa sisi tulikuwa na uzinduzi wa football amputee, soka la miguu kwa watu wenye ulemavu, siku ya tarehe 31 Malaika pale Kigamboni. Tulimwalika Nyamonge, lakini kulingana na changamoto na majukumu ya hapa pale mtuma mwakilishi, tukasema hapana, kumwalika kule lengo aone activities zetu za kimichezo tunazozifanya, lakini pia lengo ni kumkabidhi zawadi. Lakini tukaona kumbe naye alishatualika, alishatupa barua mwaliko. Na leo ndo siku adhimu, tukaona ni sahihi ya kuweza kutoa kumbukumbu chanya katika maisha ya kimichezo yeye na sisi ambao vizazi na vizazi watakuja kukumbuka kwamba hiki tunachokifanya. Tukaona tutoe certificate au cheti cha shukrani kwa Nyamonge kulingana na jitihada kubwa anazozifanya. Sisi huwa tunajali ambaye anayetujali, hata sisi tujali huwa tunajali. Yeah.
La hipi unaotoa kwa Tanzania kuhusiana na mambo ya kimichezo?
La yangu kubwa cha kwanza tuwaamini na tuwape ushirikiano mkubwa wawekezaji au wadau wa michezo kama sisi tunaowekeza kwenye michezo. Tunajua wadau wengi wanaamini mafanikio pale wanapomuona mtu tayari amefanikiwa. Lakini sehemu sahihi ya kuweza kumfanikisha mtu au kumsaidia mtu ni pale anapoanza, sio pale alipo. Kwa sababu hawa vijana unaowaona hapa wametumia nauli zao, wametumia maji yao, kila gharama, kila kitu juu yao. Hawajadhaminiwa chochote na mtu yoyote. Kwa hiyo wanatumia jasho lao na nguvu zao na akili yao ili waweze kutimiza ndoto zao. So bima tunawashauri hao wawekezaji na wadau waamini kwenye vipaji ambavyo kuku katika mazingira ya mwanzo kabisa awali tulionao sisi. Kila mtu anapenda kuwekeza tayari kitu kishaonekana. Tuje bimaana lugha rahisi ya kueleweka kwenye michezo, chakula kinapikwa jikoni, chakula ambayo kinaandaliwa jikoni. Bimaana hiyo watu wengi wanatamani kula chakula kwenye meza. Tuje jikoni huko tutafute kuni, tuwashe moto, ndio tukione kwa chakula kitamu ambacho kilichoandaliwa. Kwa sisi tuko chini ambao watu wengi wanapakimbia huko wanaona ni hasara. Lakini kumbe kama utamuendeleza mchezaji au mwanamchezo wa aina yoyote kuanzia chini, ukaanza na yule atakuwa anakuwa anatambua mchango wako, thamani yako. Kesho na kesho kutwa utakuwa na mamlaka na nguvu ya kusema yule ni mchezaji wangu, nimemsupport. Kuliko kuona unakuja leo kumsupport mchezaji ameshafanikiwa. Sawa, anahitaji support yako, lakini kuna watu walikuwa nyuma yake kabla yako wewe kumuona huyo mchezaji. Hiko ndio kitu cha msingi. Tunawashauri wawekezaji waje chini tulipo sisi, vipaji vipo huku chini kwa watoto wa kimaskini, ana viatu, ana soksi, ana jezi, ana kifaa cha mchezo. Lakini leo hii unaenda kumsupport na mtu ana kila kitu, anahitaji support ya mwisho. Kwa hiyo hilo ni rai yangu kwa wawekezaji na wadau wa michezo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Kwa hiyo nafikiri kwamba kama tulivyoahidi, certificate hii itakuwa ni zawadi na kumbukumbu ya milele ya kudumu ya kuonyesha mahusiano bora kati ya Nyamonge na HAMA Sports Center.